Vipers 0, mechi mbili dabali, Simba pointi 6, goli 2. Kwanza kwa soka ulivyolitazama, boli imetembea au Mungu nisaidie?
Boli imetembea, boli imetembea. Ukiangalia kipindi cha kwanza nguzo nne zimegongwa upande ule kule kipindi cha kwanza, lakini umekaa tumeangalia vitu vikubwa alivyovifanya Saido, lakini alivyovifanya Mohamed Hussein Tshabalala, Clatous Chota mwamba wa Lusaka, umeona, lakini na Shomari Kapombe, Inonga Baka, Onyango, maana alikuwa kazi yake yeye kule utosi, kila muda anatia utosi zinarudi. Kwa hiyo wachezaji wote wamepigana kwa hali ya juu kabisa kuhakikisha Simba anabakisha pointi tatu. Malengo yetu Simba ni kucheza robo fainali, kwa sababu tokea mwanzo tulikuwa tunasema kwamba Simba ni lazima acheze robo fainali. Tumebezwa na watu sana, tumebezwa sana sana kwamba tumeonekana kwamba hatuna lolote hapa, tumeingia kwa bahati mbaya, lakini leo Simba ndo ameshashika nafasi ya pili hiyo. Kwa hiyo tumepata ile kauli yetu ya Mlungu Shibidu wa kunai kawi ya pasi, wa pasi ameenda kunai. Mlungu amegeuka, wa juu ameenda chini na wa chini ameenda juu. Kwa hiyo tumeanza awamu moja, tumepanda phase ya kwanza, tukapata phase ya pili. Kwa hiyo sasa hivi tuko nafasi ya pili, tunasubiria pointi tatu tu zingine. Tuna mechi mbili, pointi tatu. Tukishazipata hizo tatu, inshallah kwa baraka zake Simba anaenda kucheza robo fainali klabu bingwa, ligi ya mabingwa robo fainali. Hii ya mabingwa tuiseme kwa msisitizo, ligi ya mabingwa robo fainali. Kuna watu wamekaa miaka 26 hawajawahi, hata wasemaji wao walikuwa hawajazaliwa, hawajawahi kumuona akiingia makundi wala kucheza robo fainali timu yake. Kwa hiyo tunaingia ligi ya mabingwa robo fainali. Kwa hiyo tunamsubiri bado Horoya, tumpe habari. Kija na nguo zao wanaondoka uchi. Na tokea jana ulizisikia nyimbo zetu, wataondoka bila kuaga. Kweli mimi nina hakika wamekuja kwa wimbo, walituita jina baya, sijui Zuchu FC, lakini mwisho wa siku tumewagundua, wanaondoka kwao, wanaondoka bila kuaga.
Lakini goli moja pekee unadhani linatosha? Mashabiki wengi wanasema kwamba wanataka goli nyingi nyingi hivi.
Huyo mshabiki sijamuona, anaotaka labda tungefungana 10 kwa 10 ili yeye afurahi. Huyo sasa ni labda au anaotaka tufungane 5 kwa 5 ila hali tu tuchukue hela ya mama. Unatoka 5 kwa 5 alafu uchukue hela ya mama, mama unamkosea. Mama katoa tu magoli ili kutoa hamasa kubwa wachezaji wajitume zaidi, lakini muhimu ni pointi tatu. Sasa haya, ushachukua hela ya mama 5 kwa 5, mmefungana wao 5 nyie 5, umechukua hela ya mama milioni 25. Haya, inakupeleka wapi? Haiwezi kukupeleka chochote, unakuwa umemkosea mama, na mama hutakiwi kumkosea kwa sababu anafanya kazi kubwa kubwa sana. Ujue mimi nimezaliwa maeneo ya Temeke pale, nimecheza, kuna uwanja mmoja unaitwa Famagusta pale Temeke Mwembe Yanga. Ukipita sasa hivi pale kuna pichi ya ajabu ya ajabu, pichi nzuri imewekwa, nyasi zimeota, majukwaa yamepigwa rangi safi, unalindwa, unamwagiwa maji, kila kitu. Sasa jinsi gani mama anavyoweza kukuza hii tasnia ya michezo iende mbele, na uzuri kaingia miaka yake miwili hadi sasa hivi ndo unaona hata ndugu zetu Ngogwe leo wanacheza, labda asingeingia mama asingecheza. Kwa ina maana uko kote walikuwa hawachezi. Kaingia mama, Mungu kasaidia, na mama anatia pressure, basi wanavyoona kwa kuwa wao wanacheza mashindano madogo, hata ikiwa 3-2 wanazisifia hela za mama. Lakini sie tulioshinda 1-0 hakuna, kwa sababu 3 toa 1 unapata 1, unapata 3 toa 2 unapata 1. Kwa hiyo ina maana sawa na sisi kama wanapata hivyo. Kwa hiyo ina maana mama uifanye kazi kubwa, mfunge mtu 4 bila 5, umekosa 3, umekosa hata moja, kwa sababu unapata pointi 3 hizo hizo. Labda nikuulizeni, Simba kwenye ligi ana magoli hizo kama wingu mawinguni, lakini anayeongoza ligi si yupo katikati hapo, amfikia hata kidogo. Haya, je, anaongoza ligi kwa ajili ya magoli? Kwa hiyo muhimu ni pointi 3 tu. Kwa hiyo tumekuja leo tumechukua hizi pointi 3 tulikuwa tunazitaka. Huyu mtu amekuja kwa kejeli, kaja kwa matusi, kwa jina alotuita ni baya. Kwa hiyo tumeamua leo Zuchu.
Tumewapigia nyimbo ya kusha.
Kwa hiyo wamebadilika, tumemuua yeye kwa sababu hii kubwa, yule atamfunga yule mwenzetu, ndo saizi kidogo yeye amwezi. Yule mwenzetu yeye ndo yuko juu kuliko yule, kwa sababu yule alompiga 3, huyu jamaa alimuondoa kwenye mashindano kule kwenye klabu bingwa kuja hapa. Kwa TP Mazembe ndo alipigwa na Vipers, katolewa aggregate, kashuka hapa alipo, ndo anacheza na huyo, yeye kamfunga 3 nyumbani, anatamba. Lakini Sisi sasa tumempiga huyu mbabe wake, mbabe wa bosi wa huyo kibonde wake, tumepiga kule, tumepiga na huku, tumechukua Horoya alisalimika kule, tunakuja kumpiga na hapa, basi tumalize.
Mashabiki wanaonekana kama wamekata tamaa hivi. Uwanjani walikuwa ni wepesi sana, wachache, alafu pia hawana vibe, kama wamekata tamaa hivi. Wakiona kama Vipers kama wepesi mtawashinda ndio, lakini kuna kigogo Raja na Horoya.
Haya maneno nadhani wanayosema itakuwa upande wa pili. Mimi sijamuona, nimeona shangwe, mpira umeisha, watu wote wanafurahi, na kocha Robertinho ameenda kule kuhakikisha anarusha mikono, mashabiki wote wanafuraha. Vigoma hapa umeviona shangwe na nderemo. Kwa hiyo hamna mtu alionuna, kila mtu kafurahi kwa sababu anajua tena tushakuwa nafasi ya pili. Nafasi ya pili tumebakisha mechi moja tu hii ya kupata pointi tatu, sisi tunajihakikishia kwenda robo fainali. Kama tulivyosema, Raja sisi hatuumizi kichwa, mechi ya Raja ilishaisha. Kwa hiyo sisi tunayokuja tunatakiwa kumkamata tena Horoya, tumpige hapa. Baada ya hapo huyo Raja tutaenda kuhesabiana tu, lakini wakati huo tukishampiga Horoya hapa, sisi tushakata tiketi yetu, tunaangalia CAF wanatutilia bei gani wanatia pesa zetu.
Kwa mpira huu uliotazama leo dhidi ya Horoya, unadhani mtafanikiwa kutoboa kweli mbele ya Horoya mkiwa nyumbani?
Labda nikwambie kitu kimoja. Tumecheza mechi ya Horoya, tukacheza mechi ya Vipers. Mechi ya Horoya ilikuwa nyepesi nyepesi sana kuliko ya Vipers. Kwa hiyo Horoya mwepesi kuliko Vipers. Vipers ni mzito. Kwa nini nasema hivyo? Tumecheza na Horoya, tumepata nafasi ya mchezaji kabaki na kipa, nafasi mbili, lakini tukapata nafasi Chama ameingia kwenye 18, yuko ndani ya box akapiga akapaisha. Lakini tukapata Moses Phiri pia amepiga amepaisha. Tumepata nafasi nyingi, lakini kwa wale Vipers ni wagumu kwao kwenye upande wa beki zao, wanajua kuzuia. Walivyokuwa kwao wamezuia, nadhani walivyofungwa 5, kocha karudi kakaa kitako. Kocha wao mzungu umemuona, kakaa nao kitako, kawaelekeza jinsi gani ya kuzuia msifungwe goli nyingi. Kwa hiyo kaja na mbinu ya kuzuia, kweli kazuia, tukaweza kumpiga kwake moja na huku tukampiga moja. Si unajua tena huyu sie kwetu kama mdogo wetu, msungu msungile mdodo, mkulumiago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako, ndio itakuwa aghalabu mtagombana kama tulivyogombana na Raja.
Bwana, kispika kiendelee mtaani kuelekea Horoya.
Kitachwa wapi? Juma ngapi leo? Juma ngapi? Jumanne.
Leo Jumanne, kesho Jumatano.
Watu kama hawana kazi, umewaona juu huko. Kispika kilikuwepo, alafu tukakifanya cha aina yake. Wakati wenzetu wanakorofuka kuingia mtaani kwenye mivumbi kutengeneza ufiti wa pumzi, sisi tukaenda pale tukapiga bichi soka, piga ball pale, mashindano matawi, matawi kwa matawi. Sasa pale kwenye mchanga ukiweza kwenda pale pap pap ukarudi ukamaliza dakika zako zote, we mwanaume. Kwa hiyo tunawahakikishia kwa yale mashindano, wao wanatengeneza ufiti, sisi tushakuwa fiti, ndio maana tumekuja kucheza ile mazoezi na hajaamka hata mmoja anaumwa. Mimi mliniona nimepiga mpira mechi zote na Mungu alijalia, nilichezea CDF Simba Damu Fence na sie ndio tulichukua kombe. Umeona kabisa, lakini umeniona mzima na jana umeniona nipo kwenye kispika, si umwi wala nini. Hapo jinsi gani kwamba tunaonyesha ufiti. Sasa pale wale wanaokimbia kimbia wangecheza wao pale, basi wangekuwa majeruhi, tungeenda kuangalia hospitali.
MZARAMO, kesho siku ya wanawake duniani. Mtani yupo hapa hapa. Kwa sababu swala la mama katoa hela upande zote mbili. Nipe mawaidha yako kuelekea mchezo wa kesho kwa mtani, unamwombea heri au balaa?
Sisi hatujawahi kuombea na heri, mimi nawaombea mabaya tu wafungwe kama wao wanavyotuombea sisi. Mimi sijawahi kumuona mshabiki wa Simba akaenda kupokea timu nyingine huko, au ukaona wanashangilia timu nyingine wakiwa airport, timu imekuja wanawashangilia, wanawapa mbinu hivi na hivi, hakuna.
Kwa Yanga tuombea mazuri.
Kwa hiyo wao siku zote wao wameanzisha ubaya, basi mimi nawaombea mabaya, wafungwe tu, basi tubakie wenyewe wenye ligi, kwa sababu hata kwenye klabu bingwa wametoka.
Hata magoli 10 wafungwe tu.
Sisi tunataka wote tuwe pamoja, tucheze, tujitahidi, lakini kutokana na michezo wanayocheza huku chini ya hovyo, ndio maana kule klabu bingwa hawawezi, wako shirikisho. Ndio maana leo unaona wanatamba pale walipo, wakati pale sisi walituambia kwamba pale ni kombe la luza. Siku zote tunasema mgumba akipata mimba, basi mate tutakajaga unyayoni kila tunapopita. Asante sana.